Wakazi wa kata ya Mbuga, kijiji cha Mbuga, wilayani MPWAPWA mkoani Dodoma, wamewashukuru wadau wa maendeleo kutoka taifa la Omani kwa msaada wa kuchimbua visima 20 vya maji vitakavyowasaidia kuondokana na adha ya maji kijijini hapo.
Nasema asante kwa msaada wa maji, maana katika kitongoji chetu cha Maua kulikuwa na changamoto ya maji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa hivi changamoto ya maji imepungua, maana tumepata bomba zuri lenye maji masafi.
Sana kwa kutugaia mgao huu wa maji. Mungu awabariki sana kwa sababu tulikuwa na shida ya maji. Tunashukuru sana kwa kweli. Mungu awabariki.
Akizungumza na One Step Media, mwenyekiti wa kijiji ndugu Ephraim Kibawa amesema anawashukuru wadau hao walioamua kujitolea, huku akisema waliobeza kuchimbiwa visima hivyo katika kijiji cha Mbuga ni wakati wao sasa kujitathmini upya.
Tendo lililotokea kubahatika kupata kitendo cha kupata kisima cha maji, na napenda kupongeza shirika lililojitokeza kwa ajili ya maji. Nadhani wamama wote mpo tayari katika kupokea mradi huu, na Mungu amesaidia mpaka maji yanatoka sasa hivi. Tuko vizuri, hakuna shida ya aina yoyote. Naomba Mungu abariki haya mambo yote yakamilike, visima vyote vitoe maji kwa uwepo wa Mungu kama alivyobariki maji haya yaweze kutoka kusiwa na tatizo la aina yoyote. Msisitizo mkubwa wale waliokuwa wamegoma, kwa sababu kuna watu wamekataa kuchimbiwa visima katika kijiji changu cha Mbuga. Watakapokuwa na, unaona matokeo wameshaanza kuyaona sasa hivi. Watu wanaona kabisa kwamba maji yanatoka, wanaanza kunungunika tena. Tunaweza tukawaomba, kwa sababu mtu anavyokuja ghafla ni lazima wanakuwa na wasiwasi kwamba labda mradi umetoka sehemu gani, imekuwaje, inakuwa haipendezi. Lakini kwa kuwa tayari wenzao wanaona matunda yametokea, basi naomba tu kama inawezekana nao wajirudi. Tunaweza tukawaomba hao mabwana kwenye shirika lao wakaenda kutuchimbia visima vingine, kwa sababu maji ni uhai.
Kwa upande wake, mtendaji wa kijiji ndugu Edwin Mtwange ameeleza mchakato mzima wa upatikanaji wa visima hivyo na kuwataka wananchi wawe makini na watoto wasiweze kuvichezea visima hivyo.
Tumepata mradi wa visima 20 ambao kata ya Mbuga, lakini pia mradi huo ulikuwa unatekelezwa katika kata ya jirani, yaani kata ya Uliling'ombe. Baada ya kupata mawasiliano na diwani wa kata hiyo, aliweza kutupatia visima hivyo 20. Baada ya hapo tulipopata visima, wamekuja mafundi kutoka kata hiyo ya jirani kuja Mbuga, wamechimba visima na wameshakamilisha. Tunashukuru Mungu, visima vinatoa maji safi na salama. Mbuga tulikuwa tuna shida kubwa ya maji. Tulikuwa kuna umbali wa maji watu wanapoteka yao maji. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa wawekezaji kwamba wasichoke kuja kuwekeza Mbuga. Mbuga ni sehemu ya amani na wakituwezesha na sisi tunaweza. Rai yangu kwa wananchi wa Mbuga, visima vimekuja na vinatoa maji safi na salama. Tunawaomba wananchi wa Mbuga kuwa wanatunza visima, wawe walinzi kwa visima, lakini pia pale wanapokuta kuna watu au watoto wanachezea visima, wawe wanakemea vitendo hivyo ili visima vyetu vizidi kudumu.
Visima hivyo vya maji vimejengwa katika kitongoji cha Maua, Majengo, Mji Mpya pamoja na Tetema Juu, na sasa vinakwenda kuondoa tatizo kubwa la maji lilokuwa linawakabili kwa muda mrefu wakazi hao wa kata ya Mbuga. Kutoka katika kata Mbuga, kijiji cha Mbuga, wilayani MPWAPWA, mimi ni Elia Shangwe na hii ni One Step Media Online Television. Endelea kusubscribe na kupitia kurasa zetu kuweza kuhabarika na habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi.